Nataka muone venye nimeamka. Nataka nitoe hii na nyinyi. Niliwaambia unaweka hivi ukilala. Sasa nataka tutoe na nyinyi na niwaonyeshe ni nini nakulanga nikiamka. Unaona? Hakuna laugh line. Na unajua ukiamka, unaamkanga kama umelala hivi, uko na laugh line nyingi. Kwa nini? Kwa sababu ya kulala sana, tunalala vibaya. Unaona? Si unaona? Unaona? Si unaona sina laugh line? Nataka sasa kwenda nioge, na before nataka kuonyesha routine ya asubuhi. Niliwaambia lazima asubuhi kuwe uko na kakitu kenye unakulanga, na usikumbuke leo kuna kitu tunataka kupaka uso. Kwa hivyo watch full video ndio uweze kufaidika. Hii ni jana tulikula star anise. Star anise nikawaambia kwanza inasafisha mdomo, inaweka harufu nzuri kwa mdomo, inatoa sumu, inaongeza hormones za, inatengeneza hormones za kike na za kiume, inafanya unakuwa na joto kama wewe ni mwanamke, kama uko na shida na kizazi kinakuwa karibu. Yani, na inafanya mwanaume pia anakuwa na nguvu na inatoa sumu kwa mwili. Leo tuko na Ajwan date. This is black dates and this is brown dates. Okay, this is brown dates na hii ni black date. Zina tofauti. Tofauti ni kubwa sana, kubwa sana. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia, niliwaambia mimi deal na vitu za kisuna. And this is figs. Watini wa zaitun. Iko mpaka kwa Quran. Watini wa zaitun. Waturisin. Hii sasa ndio hiyo ilifanyiwa mpaka aya. Tin ni tin na kizungu ni fig, figs. Na zaitun ni mafuta ya zaitun. Wacheni niwaambie, hakuna siku utakuwa kama mtu mwingine. Hakuna. So mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia tukiamka tukule 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tunaambiwa tukule 7 dates. Niwapatie siri moja ya dates guys, na mjue tutafanya face routine hiyo, mkae mkijua. Unaona hii date venye imejikunja hivi? Si unaona venye inakaa mzee hivi? Ukikula inaenda kukunjua uso yako inakuwa hivi. Ndio maana inaitwa date, because date inamaliza hiyo date yako ya miaka. Hii. Ukikula hii moja 24 hours hakuna mchawi wala jini hata kukaribia. Hauwezi ukarogwa. Hii ukikula tu na hata hujafanya chochote kukula hii unakuwa protected. Na sio hii ni hii, na sio hii ni hii. Unaona venye imejikunja? Zoea kukula date. Unasikia tukiambiwa before ukule kitu yoyote kula fiber. Iko na fiber. Jiulize ni kwa nini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia tukule hii asubuhi. Na kama hautakula hii, kuwa na asali pure. Kama hutakuwa na asali pure, yani zile vitu nakwambia ukuwe nazo pale kwa nyumba unafaa kukula za kisuna. Date, kama una date, black seed. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia tukule black seed 1 2 7, the same 7 black seed. Kwa nini? Black seed zina nguvu ya kipekee. Black seed zimefanyiwa utafiti zikaonekana ukikula black seed una age pole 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 pole. Leo tutakuwa tunatengeneza uso, na ile kitu tutatengeneza uso nayo ni kitu ambayo pia inakusaidia na inapambana na maroho wabaya. Kwa hivyo ndio mimi nakwambianga watch full video, hautawahi regret kuona video yangu hata kama ni mrefu, hautawahi kuregret. Mkini support na mimi nitakuwa na skills za kuongea. Mkinikasirisha ndio mnaonanga saa zingine pia mimi nakasirika juu mimi ni binadamu na naongea venye yaani naongea sana na sio mzuri. Si mnaona haka nako, unaona haka nako kamesema tumekuja, tumewasili na tumeiva. Miili yetu inatufunza kila kitu. Period ikikuja kuna Watumwa wanakuja wanakuambia mama jitayarishe, tunakuja. Kwanza 2 weeks before una change mood, unakuwa sio wewe. Si ndio kama wewe ni mwanamke. After hapo mnaenda process, kila siku inakupatia signal, kila siku inakupatia signal. Sasa mnaona hii ilikuwa ya 2 weeks before, hii. Hii imesema leo tumekuja. Yaani leo tumekuja na ndio maana imeiva hivi. Unaona? Una communicate na mwili yako, lakini mjue ukiona ukitokwa na hizi zinakuanga za hormones hapa. Unaona? Hapa ni za hormones, but zangu ziko kila mahali. Si mnaona? Hata huku niko na hizi. Unaona hizi? Mimi hizi ni za communication. Mimi sinanga shida ya hormones. Nini yangu inakujanga vizuri, hairukangi. Kama uko hapo na unajua period yako inarukanga na miaka uko na miaka kama yangu, ole wako wewe umeanza kufikia menopause. Mimi yangu inakujanga ndi, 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 ndi. Unaona? So hivyo ndio mimi nawafunzanga every day, tukule vitu ambazo zitatusaidia. Zitatusaidia miili yetu. So unaona? Bismillah. Bismillah. Hiyo part ingine wacha niache ya kutengeneza, sawa? Unaona? Wacha niache ya kutengeneza na niende kwa bafu nikaoge. Hizi tu ndio nguo zenye nitavaa. Unaona? Juu nimetoa zenye nilikuwa nimelala nazo, nikavaa hizi. Niwaonyeshe venye nimeamuka, muone change. Hiyo wakati nisipolala na hii kitu naamkanga huku iko deep. Huku iko deep. Na ujue tulisema sio tape yoyote, ni medical tape, kitu kama hiyo. Sio ile ingine, ukiweka ile ingine itakuharibu uso. Si mnaona? Na msiniroge, msinifanyie kitu yoyote, msinifanyie kijicho. Ukiniangalia ukiona niko vizuri unasema Allahumma ala ibariki Zamzam. Unasema mashallah. Ama unanitemea mate. Hiyo ndio njia yenye utanisaidia nayo. Ndio mimi na mimi nakuja nawafunza. Ukiangalia tofauti ya siku yenye tulianza na leo, si unaona kuna tofauti kubwa sana. Ama uone nimeanza kukua msichana, mliniambia mtanisupport mpaka nikuwe njenze. Na ndio hapo tunaenda. Lakini hiyo part ingine tutaweka ingine ya uso. So guys, tulisema chelewesha. Chelewesha menopause. Sawa, chelewesha menopause. Icheleweshe. Icheleweshe kabisa. Kabisa. Sasa nataka ni bismillah. Nataka nionyeshe kitu nimewaambia. Na najua mtashangaa nimekula ile na sasa nimekula hii. Ni masaa mawili tofauti. Ile wakati nilikuwa naonyesha venye nimeamka ilikuwa ni saa 1. Saa hizi ni saa 5 na 26. Ndio nakula hii na bado sijakunywa chai. Sawa, sijakunywa chai. Alafu hizi nini? Hizi mbegu ziko wapi? Nimeweka kwa mfuko. Unaona hizi mbegu? Hizi usitupe. Sawa, msitupe hizi mbegu. Wachane nazo. Hizi mbegu zinasagangwa na unatumia kwa vitu nyingi sana kufanya kazi kama hiyo niliwaambia faida yake. So hii ni star anise. Niliwaambia inafanya uko na magego. Bismillah. Nimewaambia kuna kitu nataka leo tufanye. Alafu simunaona mabadiliko leo ni day, mnikumbushe leo ni day 4. Yeah. Tuone change kwa hii uso. Mi naona. Wewe huoni, but mi naona. Sawa. So leo hatutafanya exercise. Sawa, hatutafanya exercise. Hatutafanya exercise, mimi nishafanya. Wewe najua hujafanya. Sasa nataka kuonyesha kitu yenye nataka kuwatengenezea. Hii ni maji ya Zamzam. Kumbuka hizo vitu zote nilikuonyesha ni vitu za kisuna. Pia hii ni suna. Kumbuka niliwaambia hapa tuna deal na vitu za kisuna. Nikawaambia sasa nataka maji kidogo.
Ya kutengeneza ile kitu niliwaonyesha. Hii ni maji ya Zamzam. Ushaionja maji ya Zamzam? Haki hujawahi onja. Kai. Haki, kama hujaionja maji ya Zamzam, sasa si ufanye hima usikufe kabla hujaonja. Sasa nataka kumix na rose water. Unaona? Niliwaambia ni vitu za kisuna. Wacha tukunywe kidogo juu. Hiyo kitu nataka kutengeneza, nataka tu maji kidogo. Unakunywa maji ya Zamzam kama umeface kibra, alafu una make a wish. Imetosha. Hiyo kitu nataka tuende tutengeneze na nyinyi. Niliwaambia kama unalamba lambangwa na shetani na majini, kutemewa mate na majini kwa uso, kuonyeshwa chira, kibuti na cheni na hasad, itamaliza biidhinillah. Why? Hii maji ya Zamzam yangu nimefanyia rukia, ukikunywa mapepo yanatoka. Halafu hiyo yenye tunaenda kuchanganya ya kufanya ya kutengeneza uso, already Mwenyezi Mungu ameibless sana sana sana. Nawaambianga msiwahi kosa hiyo kitu. Sasa saa hizi ni kwa nini nafanya hivi? Juu nataka kuteremka chini na hizi vitu zinabakingi hapa juu. Unaona? Nataka kununua maji ingine ya Zamzam niweke jikoni na hii ikae juu. Unaona? Na niliwaambia, si unaona hii maji tukijaza hii chupa yote, hii maji yote itakuwa ni ya Zamzam. Lakini uvivu ni venye at least ninajua ninaweza nika-afford. So we mtu mwenye uko Kenya, juu huwezi uka-afford maybe hii maji sana, wewe unafaa kununua maji kama hii, alafu hiyo dramu yako kubwa kabisa, hii unaifanyia rukia, hiyo maji yako kubwa kabisa unaimimina, hiyo maji yote inakuwa Zamzam water. Alafu mnaanza kukunywa maji yenye iko treated with maombi. Unaona, mashida zenyu zinaanza kupungua one by one. Sasa hiyo twendeni nitengeneze uso. Mnaona change? Mi sijui kama mnaona change. Na unaona sijaweka filter. Haka niliwaambia ni kanini, haka niliwaelezea, nikawaelezea, kila kitu nikawaelezea. Mi naona mabadiliko. Ni supportini mpaka nikuwe kama Gen Z. To reverse, to reverse. Na kama ulianza na mimi, najua unaona hata wewe tofauti. Twende jikoni ndio tupake hiyo, halafu tumalizie video. Make sure una watch full video. Na watu wa TikTok, hii video ni half. Full video ya venye nilianza iko, maybe uende YouTube ndio utaona. Aka tu nika half. Watu wa YouTube, wacheni niende nijipake niwaonyeshe hiyo part ingine ya venye nitajipaka na ni nini hiyo kitu naenda kujipaka, na wewe uzingatie na ukuwe unajisaidia namna hiyo. God bless.
So guys, ndio tunaanza. Ndio hii inaitwa Qasil powder. This is Qasil powder. This is Qasil powder or mkunazi. Ndio nilikuwa nasema nataka kuitengeneza na hiyo maji. So unaona hata sihitaji nini, sikuwa nahitaji maji nyingi. Unaona? Ukishaitengeneza na maji yenye imefanyiwa rukia, inakuwa wewe tayari uko hali ya cleansing yani. Hata kama ulikuwa na matatizo ya kiroho, ya spiritual, inakuwa imepungua. Ndio hiyo. Unaona venye imefura? Unaona venye imefura imekuwa nyingi? Ndio hiyo sasa. Nitaitengeneza nyingi yenye itabaki, nitaenda kukunywa. Kwa sababu nawaambianga kasili yangu ni safi, tulitengeneza na nyinyi. Kila kitu yangu yote yenye natumia kwa uso ni kitu yenye ninaweza nikakula. Kwa hivyo hata ikikuwa nyingi hivi haina shida, nitaenda kukunywa. Unaona? Kamera zinaendanga zikibadilika kulingana na uko wapi. Na ona venye imefura. Ona. Hii yote ni neema ya maji ya Zamzam na rose water. Ona venye imefura, iko karibu kujaa bakuli. Si umeona nimeweka hata kijiko haijajaa. Oneni neema za Mwenyezi Mungu. Oneni, ndio nawaambianga hii mti hii ni mti yenye ina maajabu mengi sana. Unaona? Si mnajionea venye imefura? Si mnaona? Wenyewe mumeona? Na itaendelea kufura mpaka ijae hapa. Unaona? Sasa nitachukua kidogo namna hiyo. Hiyo si imetosha? Alafu ingine ni ya kukula. Si unaona? Hiyo yote tunasemanga ni neema ya Mwenyezi Mungu. Angalia, siko venye nilikuwa. Siko venye nilikuwa. Alafu guys, mkumbuke sikuosha uso. Bado uso yangu sijaosha venye nilionyesha, venye niliamka na zile tips. Mnaona hiyo hizo nini? Si mnaona hizo tips zinamaliza laugh line? Si mnajionea? Si mnajionea? Haya. Kasia kuja ujipake hii.
Wacha Kasia kuje uone venye ako na lifeline kubwa. Kasia kuje uone, uoneshe watu venye uko na lifeline. Hii side Kasia anakuanga juu ya kulala. Na ninamwambia ngeo lifeline yake tunaweza tukaimaliza. Utapaka hii?
Sasa nipake imalize masaa mangapi?
Dakika sutu ukiendelea tu kuzurura zurura hapa sio pale. Unaona wanaume wanachokanga. Guys, unaona sio venye tulianza. Niliwaambia 24 21 days nitakuwa mwanamke mwingine tofauti. Unaona? Nitakuwa mwanamke wa kitofauti sana.
Nipatie hizo kikombe.
Ha? Nitakuwa mwanamke tofauti. Unaona? Hii inaitwa mkunazi Calcil powder yenye nakwambianga usiwahi kosa kwa nyumba yako. Hii ndio tunatoanga mapepo nayo. Hii ndio tunatoa. Hii hauwezi ukafanyiwa, ukisikianga zile rukia sasa. Calcil powder lazima akue. Ona. Ona, alafu hii nakwambia iko treated because iko na maji ya Zamzam. Na hiyo maji ya Zamzam iko na rukia. Nimeifanyia rukia mimi mwenyewe. Na tulisema rukia ni yenye unajua, yenye ujui. Ile maombi unaombanga kila siku ifanyie rukia mara hata 100. Unaona? Juu sisi hatuna jini wetu wa kutusaidia, wa kutuvutia vitu. Sisi tunavuta kwa njia ya maombi. Si unaona? Kamera inaenda ikijibadilisha kulingana na venye inataka. Hivi hakuna hizo, si mnaona venye nimeonyesha vitu nyingi? Hizo vitu zote nimeonyesha ni za kisuna. Sasa mimi nikifanya kazi ya Mwarabu niendelea kukauka. Si unaona? Mimi nafanya tu kazi yangu, hakuna kitu itanizuia kufanya kazi. Hata wakati mwingine Waiguru ananipatanga nikiwa hivi, ashughulikangi. Juu hata yeye anaelewa hizi vitu. Hata yeye akiona nikijipaka anaona huyu hata yeye mwenyewe hataki maneno ya mashetani, anajitibu. Juu kama wewe ni mtu una mavitu zako, hii huwezi ukapaka. Kama wewe ni mtu unatumikia vitu zako, huwezi ukapaka mkunazi. Si unaona? So tumemaliza video yetu, imeishia hapo. Hamtaona part nyingine. Hii ndio part ya mwisho. Tutaonana kesho. Kesho ndio I think itakuwa ni day 5. Munihesabie ndio msiniharamie. Itakuwa ni day 5. Unaona? Itakuwa maybe ni day 5. Na nataka utaona tofauti ya venye tulianza na saa hii. Mi already nimeanza kuona tofauti juu nimewaambia siku hizi nalala na tapes juu ya ile ya kulala vibaya, alafu unaamka na lifeline. Alafu juu ya zile muscles tunafanya una lift hii uso yako unaifanyisha mazoezi. So guys, wacheni tufike mwisho. Video itakuwa mrefu sana, mnajua hizo part zote nikizishikanisha zitakuwa refu. Kama uko TikTok, hii part nitaituma TikTok. Kama hii part nitaituma kwa TikTok, nenda uone part zingine venye tumefanya na zile vitu zote tumeonyeshana namna ya tumeongelea vitu nyingi, tukasema namna ya ku reverse hormone nini hiyo, usikubali yani nimeelezea namna ya kuchelewesha menopause. Make sure unachelewesha menopause yako. Make sure kama uko 35, uko 38, uko 30, uko 40, make sure period yako inatoka na inatoka vizuri. Make sure hata kama uko 50, chelewesha period kabisa. Inaweza ikachelewa mpaka ukiwa 60 years, inawezekana kulingana na venye unakula na ile kitu unaweka kwa akili yako na venye unajitrain. Mbarikiwe, support kwa like na kunifollow kwa YouTube channel inaitwa Zamzam Rehema.